Kwingineko, mtazamaji, makundi ya kutetea haki za binadamu hapa nchini yamemshutumu Rais William Ruto kwa kile walichodai kuwa anaongoza serikali kwa njia isiyofaa na kumtaka kuheshimu katiba. Wanaharakati hao pia wamelalamikia hatua za Kobe na serikali kuhusiana na tukio la Keumbu, wakitaka waliohusika kuwajibishwa. Wakati huo huo, wamekemea baadhi ya maafisa wa polisi ambao walihusika kuwakamata wanaharakati waliokuwa wakifanya maandamano wakati wa kumbukumbu ya Gen Z na maandamano ya Sabasaba, huku wakiwa wamevalia barakoa kinyume cha sheria. Pia wameitaka serikali kutekeleza kikamilifu kanuni za thuluthi mbili ya jinsia katika nafasi za uongozi hapa nchini.
We note with deep concern that the agencies in the state are not taking their time to ensure safety and security for our women. We can see now our colleague from TISA is undergoing intimidation and harassment, and the state has not stated anything in terms of protection for even women leaders who are out there pushing for gender equality. We call upon on everyone, every agency to come out and protect the Constitution. Gender equality is a provision within the Constitution. Everyone is allowed to act fairly, to participate fairly, to associate fairly within the civic spaces.
We are asking also, why is it that the DPP is so fast to approve arbitrary, trumped up charges such as treason, terrorism, but we're not seeing any officers, commanders being held to account for the violations that are happening now? Kama wameshindwa na kazi, si watoke. We have very capable Kenyans who can enforce the rule of law and the Constitution.
What is happening is that the Ruto government has panicked. The Ruto government has panicked because they know wananchi have decided to free themselves from the clutches of the Ruto government. Ukombozi that is coming is not going to be stoppable by acts of intimidation. What is going to happen is that Ukombozi train is going to move ahead as a tsunami.